Na leo mchana wa leo tuna jambo moja tu, na kama mtakavyokumbuka tarehe 7 Septemba 2020 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli alitangaza au alitoa nafasi za ajira za walimu 13,000. Baada ya maelekezo hayo tulitangaza nafasi hizi katika vyombo vya habari na mchakato mzima sasa umekamilika, na maombi yalitumwa kwenye mtandao kupitia mfumo wetu ambao tunaita OTEAS, Online Teachers Employment Application System, na pia na sehemu kubwa ya kazi ambayo imefanyika kupitia kwenye mfumo ambao tarehe ya mwisho ilikuwa ni tarehe 30 Septemba 2020, tarehe ya mwisho ya kupokea maombi. Kwa hiyo baada ya kupokea maombi hayo tumeendelea kuchambua kwanza kupitia kwenye mfumo wenyewe wa ajira ya walimu, lakini pia zoezi la uchambuzi limehusisha verification au hakiki wa masuala mbalimbali au nyaraka mbalimbali ambazo ziliwasilishwa ili kujiridhisha kwamba nyaraka ambazo ziliwasilishwa kwenye mfumo ziko sahihi, na tulihusisha wataalamu kutoka fani mbalimbali kutoka wizara na idara mbalimbali. Zoezi hili pia limehusisha hata uhakiki wa vyeti vyenyewe kupitia Baraza la Mitihani Tanzania. Kwa leo hii tuna furaha kwamba tumekamilisha zoezi hilo la ajira ya walimu 13,000 kama alivyotoa kibali Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na baada ya kikao hiki wale ambao wamepata nafasi za ajira watakuwa tayari wanaonekana kwenye mtandao wa Ofisi ya Rais TAMISEMI, na ambao tutawapa linki yake katika taarifa yetu. Kwa hiyo nachukua fursa hii kuwafahamisha kwamba taratibu za ajira za walimu hao 13,000 zimekamilika, ambapo walimu waliokidhi vigezo wamepangiwa vituo vya kazi. Walimu walioajiriwa ni wale wa fani zifuatazo. Kwanza, walimu wa shule za msingi ambao ni karibu 60% ya hawa ambao tumewapangia ajira, karibu 60%. Kwa hiyo kuna makundi manne kwa walimu wa shule za msingi, ambao kundi la kwanza ni walimu wa daraja la 3A wenye astashahada kwa maana ya cheti cha ualimu. Lakini kuna kundi naweza kusema hawa ndio walio wengi kwa shule za msingi walioajiriwa. Lakini kundi la pili ni walimu wa daraja la 3B, hao ni wenye stashahada kwa maana ya diploma ya ualimu katika somo la English au Kiingereza au aliyesomea elimu ya awali. Taenda kufundisha kwenye shule za msingi au kwenye shule za awali. Lakini kundi la tatu kwa upande wa shule za msingi ni walimu wa daraja la 3C wenye shahada ya ualimu kwa masomo ya Kiingereza, Civics, General Studies, History, Geography na Kiswahili. Kwa mara ya kwanza tumeajiri walimu wenye shahada na kuwapangia katika shule za msingi, hasa wenye shahada za sanaa. Na sababu kubwa ni kwamba kwa upande wa shahada za sanaa kwa sekondari tuna walimu wengi zaidi. Kwa hiyo tumeona kwamba tuwapangie moja kwa moja katika kufundisha shule za msingi sambamba na hao wenye astashahada kwa maana ya cheti, lakini wenye stashahada kwa maana ya diploma. Kwa hiyo tumeajiri pia walimu wenye degree kwa ajili ya kufundisha shule za msingi. Mtakumbuka kipindi fulani tulipunguza baadhi ya walimu kutoka kwenye shule za sekondari na kuwapeleka kwenye shule za msingi kule ambako kumezidi. Lakini tuliona swala hili wengi wanalalamika akishaajiriwa kufundisha sekondari kumhamisha, wanaona kama hata mshahara kama unabaki pale pale, wanaona kama wameshushwa daraja. Kwa sasa hivi tumeajiri moja kwa moja na mishahara yao itakuwa ni walimu wa shahada kama anayefundisha shule za sekondari. Kwa hiyo nimeona nifafanue hili ili lieleweke vizuri. Lakini pia tuna daraja, kundi la mwisho kwa upande wa shule za msingi ni Walimu wa daraja la pili B na la tatu C. Hao ni ambao wana stashahada kwa maana ya diploma ya ualimu kwa maana ya elimu maalum, lakini pia na wenye shahada wenye elimu maalum kwa masomo ya lugha, sanaa, sayansi na hisabati. Kwa hiyo hayo ndio makundi manne ambayo tumeajiri walimu katika shule za msingi, ambayo kama nilivyosema karibu 60% ya ajira zote ambazo tumezitoa safari hii walimu hao tumewapeleka katika shule za msingi. Lakini pia tumetoa ajira ya walimu wa shule za sekondari ambao ni takriban 40% ya ajira zote hizi ambazo zimetolewa. Na wenyewe wako walimu katika shule za sekondari wako katika makundi saba. Kwanza, kundi la kwanza ni walimu wa daraja la kwanza B, la tatu B wenye stashahada kwa maana diploma ya ualimu waliosomea masomo ya physics, mathematics, biology, chemistry, home economics and agriculture na agricultural science. Mtanisamee masomo haya kwa sababu ndivyo yalivyo. Tunaweza kuyatafsiri lakini tunaweza tukasema okay, Kiingereza, wamesoma fizikia, hisabati, biolojia, kemia, maarifa ya nyumbani na sayansi ya kilimo. Kwa hiyo ni kundi la kwanza hilo, walimu wenye daraja la tatu B wenye stashahada kwa maana ya diploma ya ualimu katika masomo hayo ambayo nimeyataja. Kundi la pili ni walimu wa daraja la tatu C, hao ni wenye shahada ya ualimu waliosomea elimu maalum kwa masomo ya Kiingereza, jiografia, fizikia na hisabati. Kundi la tatu ni walimu wa daraja la tatu C, hao pia ni wenye shahada ya ualimu waliosomea masomo ya physics, mathematics. Nadhani daraja hili litakuwa limejirudia. Sasa imekuja na ya kule kulikuwa na masomo mchanganyiko English language, geography, physics na mathematics, lakini hapa ni wa physics, mathematics, chemistry na biology, kwa maana ya fizikia, hisabati, kemia na biolojia. Lakini kundi la nne ni walimu wa daraja la tatu C wenye shahada ya ualimu waliosomea masomo ya sayansi ya kilimo, Kiingereza, lugha ya Kiingereza. Kuna English language na kuna English literature, lakini Kichina, Kifaransa, waliosomea pia bookkeeping, biashara, uhasibu, uchumi na maarifa ya nyumbani kwa maana home economics. Lakini tuna kundi la tano, walimu wa daraja la tatu B waliohitimu shahada kwa maana ya diploma ya ufundi. Tutaeleza baadaye kidogo hawa wanaenda kufanya wapi. Hawa wenye stashahada kwa maana diploma ya ufundi, hao ni mafundi sanifu. Ni mafundi sanifu, tutaeleza baadaye kidogo. Lakini kuna walimu wa daraja la tatu C waliohitimu shahada ya uhandisi. Na hao ni wahandisi hawa kwenye makundi ya ujenzi, umeme, mitambo na elektroniki. Na mafundi sanifu pia wenye waliosomea uhandisi ni katika makundi hayo hayo ya ujenzi, fani ya ujenzi, umeme, mitambo na elektroniki. Lakini pia katika ajira hizi, kundi la mwisho tumeajiri mafundi sanifu wa maabara waliohitimu stashahada ya ufundi sanifu maabara na stashahada ya sayansi na teknolojia ya maabara. Mtakumbuka kwamba tumejenga maabara nyingi sana kwa nchi nzima na tunaendelea kujenga, na tuna upungufu wa mafundi sanifu wa maabara. Kwa hiyo katika ajira hizi pia tumeajiri mafundi sanifu wa maabara kwa ajili ya kufanya kazi katika maabara hizo za sayansi kwa maana ya fizikia, kemia na biolojia. Ndugu wanahabari, serikali imeweka kipaumbele kwa ajili walimu kwa ajili ya shule za sekondari zenye michepuo ya sayansi na hisabati, ufundi, kilimo na biashara, maarifa ya nyumbani kwa maana home economics, lugha ya Kiingereza, lugha ya Kichina, lugha ya Kifaransa na lugha ya Kifaransa. Kwa maana kwenye makundi hayo mtakuwa mnaona kama masomo haya yalikuwa yanajitokeza. Aidha, walimu wa masomo mengine wamepangwa Katika vituo kulingana na upungufu uliopo, ambapo kipaumbele ni shule ambazo hazina walimu kabisa wa masomo husika. Kwa hata masomo mengine hayo, history, geography na mengine yenyewe tumeajiri, lakini tumepeleka kwenye maeneo ambayo machache ambayo hayana walimu wa masomo hayo. Kwa upande wa shule za msingi, upangaji wa walimu umefanyika kwa lengo la kuboresha uwiano wa walimu kwa wanafunzi. Kwa muktadha huo, Ofisi ya Rais TAMISEMI imewapanga zaidi walimu wa shule za msingi katika shule za vijijini ambako ndiko kwenye upungufu mkubwa zaidi wa walimu. Kwa hiyo kwenye nani zetu kwa kweli, kwa maeneo, kwa mfano kwenye miji mikubwa kama majiji au manispaa na baadhi ya miji, kwa kweli tumepeleka walimu wachache sana wa shule za msingi, sababu sehemu zingine kuna mrundikano mkubwa, kwa hiyo tumewapeleka zaidi katika shule za vijijini. Kama nilivyoeleza tu katika ajira hizi, kwa mfano kwenye maabara tumesema kwamba tumeajiri mafundi sanifu kwa ajili ya maabara. Tumeajiri mafundi sanifu 100 kwa ajili ya maabara. Lakini tunazo shule zenye mahitaji maalum, kwa mfano zenye walemavu, watu wenye ulemavu, na zenyewe hizo tumezipa kipaumbele na tumezipelekea walimu na tumepeleka katika ajira hizi shule hizi tumezipangia walimu 481. Kwa hiyo tumezipa umuhimu sana hizi shule ambazo zina mahitaji maalum kwa ambazo zipo maeneo mbalimbali katika nchi yetu. Lakini umesikia kwamba tumeajiri wahandisi na mafundi sanifu katika fani ya ujenzi, umeme, mitambo, masuala ya kielektroniki ambao jumla ni 150, na hao tumelenga zaidi kuwapeleka katika shule zetu za sekondari za ufundi. Na kwa siku za karibuni tulikuwa tujaajiri walimu kupeleka katika shule za sekondari za ufundi, na sasa hivi tunajua kwamba serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli na Kazania ujenzi wa viwanda. Sasa viwanda hivi haviwezi vikawa na wataalamu kama hatukuwa na wataalamu kwanza kwenye masomo ya sayansi katika shule zetu za kawaida. Ndio maana tumeajiri wataalamu walimu katika fani hizo za physics au fizikia, kemia, biolojia, lakini na hisabati. Lakini tumepeleka mafundi sanifu wa maabara katika maabara zetu ili wanafunzi waweze kusoma kwa vitendo katika shule za sekondari. Lakini pia tumeajiri wahandisi ambao hao wataenda kufundisha, wahandisi na mafundi sanifu 150 ambao hao wataenda katika kufundisha shule za sekondari za ufundi ambazo mnazifahamu. Kuna shule kama za Moshi Tech, Moshi Technical Secondary School, kuna Ifunda Technical Secondary School, kuna Mtwara Technical Secondary Schools. Ziko za namna hiyo, zilikuwa zimekosa walimu, lakini safari katika ajira hizi tumeajiri wahandisi na mafundi sanifu ambao tutawapeleka katika shule hizo. Ndugu wanahabari, napenda niwajulishe baadhi ya vigezo vilivyopewa kipaumbele katika kuchagua waajiriwa hao, kwa maana walimu au wapya. Kwanza tumezingatia sana umri. Kwa mfano katika ajira ya serikali, umri wa mwisho kwa ajira katika serikali miaka 45 kwa wale ambao walikuwa wanakaribia umri huo, miaka 5, miaka 44, 43, 40, wamepewa kipaumbele na vigezo vimewekwa kwenye mfumo. Maana kazi imefanywa kwenye mfumo zaidi, kwa ilikuwa inaweza ikapiki watu ambao wanakaribia umri wa kutoajiriwa tena au kutoajirika tena serikalini. Kwa hiyo hao tumewapa kipaumbele kwa maana umri usiozidi miaka 45. Lakini pia somo na kada ya ualimu aliyosomea muombaji ukilinganishwa na nafasi zilizotangazwa. Tulikuwa tunaonyesha kabisa kwa kila shule zenye nafasi kwamba ni kwa masomo gani na shule gani zina nafasi. Kwa hiyo mfumo wetu pia ulikuwa unaweza katika kuchagua, ulikuwa unazingatia sana masomo hayo ambayo muombaji ameomba na kwamba na shule hizo alizoomba au shule aliomba kama ina nafasi. Lakini utimilifu wa nyaraka zilizotakiwa kuwasilishwa kwenye mfumo, kuna wengine walikuwa unaweza kukuta kuna nyaraka ambazo hazijatimia. Kwa mfano mtu hana cheti cha kidato cha 4 ambacho ni kigezo kikubwa sana, au kidato cha 6, au cheti hata cha fani aliyosomea, labda stashahada au stashahada au shahada, mtu hakuweka labda cheti hicho, mfumo ulikuwa moja kwa moja unaweza kumreject kwa sababu nyaraka hizo zinakuwa hazijatimia. Lakini ulinganifu wa taarifa zilizopo kwenye vyeti na taarifa zilizotajwa kwenye mfumo, ndio maana tumesema pamoja na taarifa zilizowasilishwa kwenye mfumo, lakini pia tuna wataalamu wa fani mbalimbali wa wizara na taasisi mbalimbali walikuwa pia wanafanya physical verification kuangalia vitu hivyo ambavyo vimewasilishwa kwenye mfumo kama vinalingana na au ni sahihi au ni kwa mfano baraza limehakiki waombaji wote vyeti wale ambao walikizi kwenye mfumo. Ilibidi Baraza la Taifa, Baraza la Mitihani Tanzania lilihakiki vyeti hivyo tena kujiridhisha kama ni sahihi na vitu vingine. Na kuna vitu kama vyeti vya kuzaliwa pia tuliomba waombaji waweke. Kwa hiyo ukikuta kama hujaweka cheti cha kuzaliwa inakuwa ni tatizo, kwa sababu mfumo sasa hauwezi uka capture kujua huyo mwombaji ana umri gani, na kuna ukomo wa umri katika serikali ambao tunasema chini ya miaka 45. Lakini of course uhakiki na uhalali sasa wa nyaraka hizo, ndio maana kulikuwa na uhakiki. Lakini waombaji waliochagua shule za mbali au za vijijini ambazo hazina ushindani wamepangiwa huko. Maana kuna wengine wana tendency ya kuomba kazi maeneo ya mijini zaidi ambako nafasi ni chache. Kwa hiyo wale walioomba katika shule za mbali au za vijijini huko walikuwa na fursa kubwa zaidi ya kupata ajira. Lakini nimesema pia tumeangalia pia walimu tulioajiri ni ambao wamemaliza chuo kati ya 2014, mwaka 2014 na mwaka 2019, na tumefanya hivyo huko nyuma tu kwa rekodi zetu. Tunajua walimu walioishia mwaka 2013 wengi au karibu wote walikuwa wameshapata ajira. Lakini katika miaka hiyo pia tumeangalia miaka ya nyuma zaidi waliomaliza mwaka 2014, 2015, 2016. Lakini najua kwa walimu wa sayansi, kwa sababu hata mwaka jana tumeajiri, tumeweza kwenda zaidi hata 2017, 2018, 2019 wachache. Kwa hiyo tumezingatia pia wale waliomaliza zamani. Mfumo pia ulikuwa unaweza kuwapa kipaumbele katika kutoa ajira. Lakini pia pale ambako waombaji wengi walikuwa na sifa zinazofanana na wameomba labda shule moja, mfumo uliweza kuchagua muombaji aliyetangulia kuomba. Kwa wakati mwingine unaweza kukuta labda shule ni ile ile, lakini walimu wameomba labda wawili. Sasa lazima uchukue, natakiwa labda wawili na waombaji ni watano na wote wana sifa zinazofanana, ni lazima kuweka kigezo cha ziada ili iweze kuweza kuchukua nani. Kwa hiyo tuliangalia pia aliyewahi kuomba katika shule hizo ambazo zilikuwa zimewekewa nafasi, na kama tulivyosema kwenye mfumo tuliweka kabisa shule, halmashauri na shule, kama ni shule za msingi au shule za sekondari, na nafasi ngapi zipo, na kadiri walivyokuwa naomba, mfumo ulikuwa unaonyesha kwamba labda imebaki nafasi moja au mbili au nafasi zimeisha katika shule hiyo. Walikuwa na uwezo wa kwenda kuchagua shule zingine ambazo zilikuwa na nafasi.